Okay. Mambo vipi ndugu zangu waandishi wa habari? Habari za wakati huu. Hopefully tuko vizuri. Cha kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa wote tukiwa tumeimarika kiafya, tuko vizuri sana. Kwa majina naitwa Sedu Mandingo, wengi hapa mnanifahamu kama Babu wa Kitaa, lakini kwa sasa nimekuwa pia naongeza majina mengi kadri siku zinavyokwenda. Wanaofahamu historia yangu kidogo, mimi ni cancer survivor, kwa maana ya kwamba nimepitia changamoto ya saratani, lakini nimefanikiwa kumaliza matibabu yangu salama na hivi sasa niko vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi naitwa shujaa wa saratani, au ni majina mapya ambayo napewa. Na leo niko hapa kama balozi wa Afya Game, lakini siko peke yangu, niko na wenzangu na baadaye pia wataongea. Sasa basi, kwa nini tuko hapa? Tumekuja kuwaletea jambo zuri kabisa, na hili ni jambo la kijamii. Of course, kama mnavyoona hapo nyuma, kwenye hili bana hapo nyuma linasoma Afya Game Tamasha. Hii ni platform ambayo ndani yake imeunda Afya Game. Afya Game ni jukwaa ambalo litaweza kuwachangia watu ambao wanaishi na VVU lakini pia wana saratani. Au vipi bwana? Sasa basi tunafahamu jitihada zote hizi katika mapambano ya kuwasaidia watu ambao wanapambana na saratani lakini pia wanaishi na VVU ni mpango kazi wa kuwa lazima pesa itumike. Mimi nitawapeni mfano mkubwa sana kabla sijafika mbali. Wengi walikuwa wananifahamu wakati nimepitia changamoto ya saratani, ili kunirejesha mimi katika ubora huu ambao niko nao sasa, ilitumika pesa. Ilitumika pesa, na nisiwe muongo, niwashukuru sana Clouds kwa kuwa walikuwa wanasimamia matibabu yangu nikaimarika mpaka hivi sasa niko vizuri. Sasa basi nirejee katika mpango kazi ambao tumetuleta hapa leo katika kuintroduce Afya Game. Afya Game ni platform nimewambia itasaidia kuwasaidia watu ambao wanaishi na VVU lakini pia wana saratani. Sasa basi wame partnership pamoja na Ocean Road, taasisi ya saratani ya Ocean Road pamoja na WAMATA. Sawa. Kwa pamoja tumekusanya nguvu katika kuongeza familia ya kuwasaidia watu ambao wanaishi na VVU pamoja na saratani. Lakini haitoshi, na ndio maana leo tumekuja kwenu kuomba Watanzania kuongezeka kwenye hii familia ya kuwasaidia hawa watu ambao wanapambana katika kurejesha tabasamu, kurejesha furaha zao kwenye haya mapambano ya saratani pamoja na VVU. Sasa tunakwenda kwenye faida ambazo tutazipata tukiwa wote kwa pamoja tumejiunga kwenye hili jukwaa la kuwachangia hawa watu. Cha kwanza kabisa watapata health insurance, ambayo hiyo ndio jambo la msingi sana. Tunafahamu watu wanavyotaabika huko mtaani kwa sababu hawana bima ya afya. Na tunaona hapa hata ukienda pale ukienda hapo chini ofisi za Ocean Road kwenye ustawi wa jamii utakutana na foleni ya watu, maelfu ya watu wamekuja kuomba msamaha kwa sababu tu hawana bima za afya. Sasa hizi ni moja kati ya sababu ambazo zitawafanya hao wanufaika ambao wanapitia hizo changamoto kuzipata bima ya afya, lakini pia watakuwa wanapata ile support kwa makundi mbalimbali, kwa kukopeshwa na vitu kama hivyo. Lakini pia support zingine ni kupata msaada wa kufanya check up za screening za kansa na vitu kama hivyo, na hizi immune boosters ambazo ni dawa za kuwafanya waimarike kwa kupata nguvu na kurejea katika kuyapokea matibabu. Sasa basi tunapoelekea kupambana kuwasaidia watu wa saratani pamoja na VVU, ndio maana tukatengeneza hii platform ambayo tutakuwa tunashiriki kwa kucheza. Kwa kucheza. Na kwa kucheza sasa ni shilingi 500 tu ambayo itakusababishia wewe automatically huo umeshamsaidia huyo mgonjwa ambaye ana VVU pamoja na saratani. Lakini mbali na kuwa tu umecheza kwa kumsaidia, hapo hapo pia unaweza ukawa umejiweka kwenye nafasi ya kushinda zawadi, na hiyo zawadi tutaitaja. Kwa kuanzia tu hapo, kwanza nikuelekeze namna gani ambavyo unaweza ukashiriki kucheza huo mchezo. Utaingia katika menu yako kama unatumia mtandao wowote ule wa simu, huo unatumia Airtel, huo unatumia Vodacom, huo unatumia Tigo. Utaingia pale katika menu yako ya kawaida ambako utakwenda katika lipa bili. Ukishakwenda katika lipa bili pale utakwenda weka namba ya kampuni, ambako kwa Airtel utaweka namba ya kampuni 400 410 900. Baada ya namba ya kampuni hapo utakwenda weka kumbukumbu namba, na kumbukumbu namba utaweka 123. Baada ya hapo utakwenda utaweka kiasi cha fedha ambayo ni shilingi 500.
Tu, na sio zaidi ya hapo, ni shilingi 500 tu. Ukishaweka shilingi 500 basi utakuwa umeenda kuweka pini yako pale ya siri, kisha utakuwa rasmi umeshiriki kuchangia matibabu ya hao tunaowazungumzia ambao wanaishi na VVU pamoja na saratani. Lakini pia unaweza ukacheza mara nyingi kadri uwezavyo. Sasa basi, tunao wadau wengi ambao tumeshirikiana nao katika hili, ambao mmoja kati ya wadau wetu ambao ndio watatoa hiyo zawadi ambayo nimewaambia, ambao tutaanzia kucheza hivi sasa tarehe 13 Julai ndio tutampata mshindi ambaye atapatikana. Tarehe 13 Julai tutampata mshindi ambaye atapatikana, ambaye atakayekuwa ameanza kucheza leo hii Afya Game, na zawadi itakuwa ni nyumba. Zawadi itakuwa ni nyumba. Kwa hiyo wote kwa pamoja, ili jambo ni la kwetu wa Tanzania, tuwe moja kati ya familia, tuwe moja kati ya sehemu ya familia ya watu ambao wanapambana. Lakini tukasema kwa nini tusiwaekee hili jukwaa la watu kuwa wanachangia, lakini pia wawe kwenye advantage ambayo pia wanaweza wakashinda zawadi. So tutakwenda kwenye hiyo zawadi ambayo nimesema tutampata huyo mshindi tarehe 13 Julai, ambako kuna jambo lingine nilipokuwa nasema kama hii ni Afya Game tamasha, ndani yake lina vitu vingi sana. Sasa kwa haraka haraka tu hapa nitamkabidhi ndugu Yekini hapa, atakuja ataielezea kuendelea hapo. Yekini, karibu sana ndugu yangu, utie maneno kidogo.
Asante sana Babu. Na kama ambavyo ametangulia kusema Babu, katika
Okay.
ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo ametangulia kusema Babu wa Kitaa hapa kwamba siku ya Afya Game Tamasha ambayo itafanyika siku ya tarehe 13 Julai, tukio la kwanza ambalo litafanyika ni marathon. Marathon hii itahusisha ukimbiaji wa kilomita 21, kilomita 10 pamoja na kilomita 5. Hii itahusisha wote wanawake pamoja na wanaume. Sasa katika hii marathon, licha ya kuwa kwamba tukio hili ni la kijamii, lakini pia sisi kama Afya Game kushirikiana na wadau mbalimbali tumeona kwamba tumpe fursa mtu ashiriki, kwanza kujenga afya yake kama ambavyo serikali imekuwa ikituasa. Tumeona siku za nyuma waziri mkuu aliongoza kufungua mazoezi kila Jumamosi, ambapo ndio umekuwa utaratibu kwa jiji la Dar es Salaam. Sina uhakika kwa mikoa mingine, lakini sisi kama Afya Game tumeweka hii fursa kwamba utakimbia, licha ya kukimbia kwamba utachangia kiasi fulani kitakwenda kuwasaidia wenye uhitaji ambao ni waathirika wa virusi vya ukimwi pamoja na wenye saratani, lakini pia kukimbia kwako kutakupatia nafasi ya kuweza kushinda zawadi mbalimbali. Zawadi hizo ni kama zifuatazo. Kwa upande wa wanaume, kwa kilomita 21, mshindi wa kwanza atapata pesa taslimu shilingi milioni 10. Milioni 10, yes, 10 million. Mshindi wa pili atapata shilingi milioni 5 na mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 2. Lakini kwa wale watakaokimbia kilomita 10, mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 5, mshindi wa pili atapata shilingi milioni 3 na mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 1 kwa upande wa wanaume. Lakini vile vile kwa wale watakaokimbia kilomita 5, mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 1, mshindi wa pili atapata shilingi 500,000 na mshindi wa tatu atapata shilingi 200,000. Hatujawaacha kina mama, kina dada. Vile vile na wao kwa upande wa kilomita 21, wale watakaoweza kukimbia kilomita 21, najua wapo. Mshindi wa kwanza atajishindia shilingi milioni 5, mshindi wa pili atajishindia shilingi milioni 2 na mshindi wa tatu atajishindia shilingi milioni 1. Lakini kwa wale watakaokimbia kilomita 10, kina dada, mshindi wa kwanza atajishindia shilingi milioni 3, mshindi wa pili atajishindia shilingi milioni 1.5 na mshindi wa tatu atajishindia shilingi milioni 5, I mean 500,000. Na kwa upande wa wale watakaokimbia kilomita 5, mshindi wa kwanza atajishindia shilingi 500,000 na mshindi wa pili atajishindia 300,000, wakati mshindi wa tatu akijishindia shilingi 300,000. Lakini kitu kimoja naomba kieleweke. Marathoni hii inafanyika, lengo kubwa la kufanya marathoni hii ni kuwasaidia wenye uhitaji. Kwa hiyo tumekuja na mkakati kwamba kwa yule atakayefanikiwa kushinda asilimia 25 ya atachokishinda, kwa sababu atakabidhiwa pale pesa taslim. Tuseme umeshinda, wewe ni mshindi wa kilomita 21, umeshinda milioni 10 pesa taslim pale pale utakabidhiwa. Ina maana asilimia 25 ya kile utakachokishinda kitaenda katika mfuko ambao utasaidia wenye uhitaji. Kwa hiyo just imagine unakimbia kujenga afya yako, unakimbia una stand a chance kushinda, lakini vile vile unakimbia kusaidia wenye uhitaji.
Hizo ni sababu tatu kuu ambazo zitakufanya wewe uweze kushiriki katika hii marathon. Na ushiriki wa marathon hii ni rahisi. Registration inaanza hivi sasa, na niwe mwazi, kutokana na zawadi na mpangilio tuliokuja nao, nafasi ni chache. Kwa hiyo wahi kufanya registration, na registration kwa mtu mmoja pekee ni shilingi 35,000. Lakini kwa wale watakaokuja kama kikundi watajirejista kuanzia kikundi, sisi tunahesabia watu 10 na kuendelea, wao watalipia shilingi 30,000. Na vile vile kabla sijasahau, wale watakaoshiriki marathon hizi kama kikundi hatujawaacha. Washindi ambao watatoka katika kikundi kimoja, tunajua kuna marathon jogging clubs nyingi sana. Kwa wale watakaokuja as a club, mshindi atapata kikundi chao kitapata shilingi milioni 1. Kwa hiyo mnaweza mkajikuta mnashinda kwenye mnajisajili kama kikundi, mnashinda kwenye individual prices, lakini pia mnashinda kwenye group prices. Kwa hiyo ni nyie tu, fursa hii kwenu wote. Lakini sambamba na hilo, namna ya kujisajili sasa, sababu hiyo ndo part muhimu sana. Namna ya kujisajili ni rahisi. Unaweza ukaingia katika simu yako kwenye Google ukaandika afyagamemarathon.or.tz. Narudia tena, afyagamemarathon.or.tz. Ukiingia hapo utakuta taratibu za kujisajili ni rahisi tu. Utaandika jina lako, utapewa option ya kulipia, utalipia, then baada ya hapo utapata receipt kuonesha kwamba malipo yako yamepokelewa. Then tutatangaza siku za mbeleni ni lini na wapi unaweza kukusanya kits zako, kwa sababu kwenye kukimbia unapolipia 35 utapata kits zile za kukimbilia, namba ya kukimbilia, lakini vile vile utapata medali. Kila mshiriki, hii sio kwa washindi tu, kila mshiriki atapata medali, lakini vile vile na certificate. Hiyo itabaki kama kumbukumbu kwamba ulishiriki tukio hili la kijamii, na kama ulishiriki kilomita 10, kilomita 21 ama kilomita 5. Kwa hiyo itabaki kumbukumbu ambayo itaishi milele katika vizazi na vizazi. Kwa hiyo si tu kwenye afyagamemarathon.or.tz ndipo unapoweza kujisajili, lakini unaweza kujisajili kupitia application ya Senjaro app. Senjaro app inapatikana katika Play Store pamoja na App Store. Ukiingia, ukifungua tu Senjaro app utakutana pale na Afya Game Marathon, utaweza pale kujisajili na kufanya malipo, na utaratibu ni ule ule, utapokea receipt, na siku za mbele kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii na influencers wetu tutatangaza utaratibu wa wapi utakusanya kits zako na wapi utaratibu mwingine utavyokuwa. Lakini pia siku za mbeleni tutatoa route plan, kwa sababu tunategemea center point yetu kuwa viwanja vya Posta. Kwa hiyo tutashirikiana na wadau kutoka Baraza la Michezo Tanzania, watatuchorea mchoro wa route namna gani itavyokuwa kilomita 21, vile vile kilomita 10 na kilomita 5. Na siku chache kabla ya tukio la marathon tutapita kufanya kama review pamoja na washiriki. Kwa hiyo wote ambao watapata nafasi wanaweza wakaja kufanya uhakiki tu, kwa sababu bwana milioni 10 ni nyingi sana. Kwa hiyo lazima ujue unapitia wapi, unaenda wapi mpaka kuipata. Kwa hiyo Watanzania, kama ambavyo Babu ametangulia kusema, hili ni jambo letu wote. Tunaona serikali inajitahidi kufanya jitihada zote kuboresha maisha ya watu ambao wana matatizo mbalimbali ya kiafya. Kwa hiyo sisi na wadau mbalimbali tumeungana kuhakikisha kwamba katika hicho kidogo tulichokuwa nacho tunakirudisha katika jamii. Kwa hiyo tunategemea kuwaona, tunategemea kuwepo na nyie, na siku za mbeleni watatokea watu mbalimbali zaidi ambao mtawaona watashiriki katika marathon yetu. Kwa hiyo msicheze mbali na kurasa zetu za kijamii kwa ajili ya updates mbalimbali. Lakini kwenye Afya Game Tamasha, kama mnavyofahamu, hakuna tu marathon, kutakuwa na matukio mengine mengine. Kwa hiyo naomba nimkaribishe bondia wa kimataifa hapa Hassan Mwakinyo, yeye ataelezea na pia matukio mengine ambayo yatatokea katika Afya Game Tamasha. Asanteni sana.
Nisisitizie kidogo kwenye ule upande wa kushiriki kwenye kucheza Afya Game, kwa maana ya kwamba wale wote ambao watacheza kwa ajili ya kuja kushinda ile nyumba siku ya tarehe 13 Julai ambako ndio siku ya marathon itakuwa imeanza. Kwa hiyo nilikuwa nimetaja tu baadhi ya kampuni moja ya Airtel, lakini kuna kampuni kama Tigo pamoja na Vodacom. Kwa hiyo kama unataka kushiriki na unatumia line ya Tigo, unaweza ukaingia katika menu yako pale kama kawaida na unakwenda katika lipa bill. Ukishakwenda katika lipa bill utakwenda pale weka namba ya kampuni. Namba ya kampuni ya Tigo ni 310 900. Hiyo ni kwa upande wa watumiaji wa Tigo. Lakini kwa utumiaji wa mtandao wa Vodacom kama kawaida unaingia katika menu yako, ukishaingia katika menu yako unakwenda katika lipa bili. Ukienda katika lipa bili pale weka namba ya kampuni.
Ukishaweka namba ya kampuni ambayo ni 310 900 kama kawaida. Baada ya hapo unakuja weka namba ya kumbukumbu namba unaweka 123. Baada ya hapo unakuja unaweka kiasi. Kiasi ni shilingi 500 tu na usizidishe, ni shilingi 500 tu, isipokuwa pia unaweza ukacheza zaidi ya mara moja. Baada ya hapo pia unakwenda namba ya siri, pia utakuwa umeshashiriki. La pili niwakumbushe tu katika hii mchezo huu wa hii platform ambayo tunaicheza kwa kuchangia matibabu ya au ndugu zetu ambao wanapambana na VVU pamoja na saratani, tunaita hao wanapambana na magoliati wawili. Fedha hizi zinaenda kusimamiwa na organization inaitwa PwC, na hii ni international organization inatambulika kabisa, itakwenda kuzisimamia hizi fedha kuhakikisha kwamba utaratibu namna ambavyo utawafikia walengwa haswa ambao tunawalenga kwenda kwenye kuwasaidia kwenye hili. So niwakaribisha sasa. Ndio maana nimerudia kwa umakini kabisa hizi namba kwa ambao mnatumia hiyo mitandao, kwa sababu kutokea hapa mpaka tutakapoelekea Julai 13 ndio ambapo tutamtangaza sasa rasmi mshindi atakayepatikana ambaye atakuwa ameshinda nyumba. Kwa hiyo tuwe makini sana, lakini pia kwa kusisitiza tunakwenda kwenye peji zetu za kwa mfano Instagram account ya Afya Game, ifollow pale. Kila siku utakuwa unapata updates tofauti tofauti ambazo zitakulead wewe kujua mwelekeo ukoje. Karibuni sana. Kama nilivyorudia hapo mwanzo, mimi nimekuwa survivor kwa sababu ilitumika pesa. Isingekuwa pesa, nisingekuwa leo hii niko hapa na nyie tunazungumza. Kwa hiyo kwa pamoja tushirikiane kushiriki Afya Game, tukawasaidie ndugu zetu. Lakini pia zawadi ziko nyingi. Tumeanza na nyumba. Wadau wanasema kuna zawadi nyingi sana.
Get in the know, come on and get